Karibu tena kuipokea exclusive interview nyingine, na time hapa tumetoka nje ya mji wa Dar es Salaam. Tumekuja wapi? Tumekuja kumtafuta Maimatha ambaye anayo ya kujibu. Ni baada tu ya kutokea kwenye mitandao ya kijamii na mengineo, ni mkongwe kwenye game. So kwa atatuambia tuko wapi na yeye mwenyewe pia atajitambulisha vizuri. Maimatha, habari zako?
Oh, habari safi, karibuni sana. Mi naitwa Maimatha Jesse, namba 1 mimi, 2 mimi na 3 ni mimi.
Wewe mwenyewe huyo huyo.
Karibuni sana.
Asante. Tuko wapi kwa hapa?
Huku kunaitwa Vikindu Kisemvule, Kisemvule mjini hapa.
Okay.
Naam, karibuni sana.
Na ni sio mkoa wa Dar es Salaam tena huko.
Huu ni mkoa wa Pwani, tena jirani kabisa na Jokate.
Okay. Kwa unajishughulisha na nini huko?
Mimi haswa bado ni mjasiriamali wa vipindi vya TV kwa sasa. Mbali ya hapo pia na maduka yangu nauza nguo za harusi, nauza vipodozi pia, nakodisha pia nguo za harusi.
Kama kawaida yako.
Kama kawaida.
Hujaacha mjasiri, acha kiasili, si ndio?
Ndio, na UMC kama kawaida.
Kwa watu waliokumisi ambao hawajakuona kwenye TV aidha muda mrefu, unapatikana wapi sasa hivi?
Mi ninapatikana kama hapa mliponikuta. Alala tu. Ninapatikana wapi hizi station?
Kwenye TV yako na nini?
Yeah, okay. Mi ninapatikana Dar kama kawaida na mpaka mara ya mwisho naamini waliniona kupitia Azam TV ya na ni pale pale siku nyingine.
Huko kwako panaitwaje huko?
Huku kunaitwa Vikindu, Kisemvule.
Vikindu. Acha.
Mimi ni malkia wa Kisemvule.
Kwa nini uliamua kuja kuishi huko?
Ni maamuzi, unajua inafika mahali kupanga napo kunachosha. Lazima mfikie mwafaka. Kama ambavyo tumefikia mwafaka mimi na mister wangu, tukaamua tujenge huku, kwa hiyo naishi huku.
Okay.
Karibuni sana.
Tunashukuru. Kwa watu ambao hawajakufahamu kuhusiana na maisha yako, umemtaja Mr hapa. Ulifunga ndoa rasmi lini?
Nilifunga ndoa rasmi miaka 5 iliyopita. Na tumebahatika mimi na mume wangu kupata watoto wawili, Junior na Prince ambaye ni mdogo tu kwa sasa. Na kama kawaida harakati zangu ni zile zile. Mimi ni mfanyabiashara, nauza vipodozi, nauza nguo za maharusi na kukodisha pia, napamba maharusi of course. Mimi ni MC of course, ni mtangazaji wa TV, na hiyo mtangazaji ndio ilionifanya mimi nikawa na energy hizi nyingine ninazozifanya.
Mwishoni mwa wiki iliyopita ulitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, au ukiwa kwenye shughuli zako za UMC, baada ya kutamka ukimuita Jokate mama wa taifa, kitu kilisambaa sana. Watu wengi labda walitaka kuelewa namna ulimaanisha nini, aidha ni mna utani ama ni nini.
Kwanza mimi naona ulikuwa utani tu, alafu ulikuwa utani wa kawaida. Unajua ukimuita mtu mfano baba wa taifa, mfano wewe unafaa kuwa baba wa taifa, you are a man, yeah, of course. Kwa hiyo na mimi hata ikitokea nikamuita mfano kama Jokate, ana hadhi ya kuwa mama wa taifa, ni mwanamke, ana muonekano mzuri, ya anaweza kurekebisha jamii ikapita kwenye njia iliyonyooka.
Wow.
Kwa hiyo ana deserve kuwa mama wa taifa. Anafaa ya kuwa mama wa taifa, malkia. Kama ambavyo nilimtunuku, naona macho yangu pia hayakuwa yangu peke yangu. Hata Mheshimiwa Rais naye pia kaona anafaa kuongoza jamii. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukamuita mama wa Kisarawe.
Okay.
Yeah.
Unambadilishia jina tena.
Nampa, unampa. Unajua hakuna kitu kizuri kama wanasema kumcompliment mtu. Msifie mtu, usisubiri wakati ule ambao hahitaji, ndio wewe ukamsifia. Msifie mtu kwa wakati husika.
Okay.
Jokate she deserve. Yeah.
Alionekana mtu kushtuka baada ya kumuita vile. Je, alikutafuta labda ambia hii usifanye hivi na hivi na hivi, alihofia?
Kwanza nimeshangaa sijui kwa nini alishtuka, lakini ilikuwa ni kawaida. Unajua sijui yani mimi yani nimeshtuka kumuona ameshtuka. Lakini sijui yeye alichukulia vipi. Na baada ya pale tulikutana chumbani kwa Zama. She was okay. Nadhani na yeye tu alijua kwamba vyeo vyangu mimi ninapitaga njia gani, nafanya kazi gani, ndio maana nimeitwa vile.
Okay.
Hakuna jingine lililoendelea.